Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzambarauni ameunda vikundi vya wakina mama ambavyo vitajishughulisha na masuala ya ufagizi wa barabara mpya zilizojengwa hivi karibuni kupitia mradi wa DMDP. Akizungumza na Kurasa hii leo, mwenyekiti huyo amesema amelazimika kuchukua uamuzi huo ili kuzinusuru barabara hizo na kuharibika haraka kutokana na kuwa na michanga, kwa kuwa ujenzi wake umetumia fedha nyingi kwa lengo la kurahisisha maendeleo ya mtaa huo.
Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kamati yangu ya mtaa tunashirikiana na tumeajiri hawa vijana, hawa kina mama wanafagia hizi barabara kuziweka kwenye usafi, lakini all to all tunazoa taka wenyewe na tunasafisha hizi barabara. Hawa wanaokaa pembezoni mwa barabara na washauri sana wafanye usafi na wasimamie usafi na mazingira, kwa sababu ili kionekane lazima kisafishwe, na wao ili ionekane mandhari ya nyumba zao na jinsi mtaa ulivyokuwa mzuri, lazima na wao waonyeshe juhudi kusafisha. Na huwa kila weekend tunawatangazia wananchi, kila Jumamosi ni siku ya kufanya nini? Usafi.
Yaani ningependa kuwaomba wananchi kama wanaweza kusikia ili ombi, watuheshimu na watupe sapota kuanzia madereva na watu wa kawaida. Wengi hawajali kama ni watu wa kufanya usafi, hawatuheshimu. Inatakiwa sisi tuwe na ulinzi, msisitizo, mwenyekiti aweke msisitizo mkubwa. Tunataka tupushiwe na magari. Wanaona kabisa ile ni alama, lakini bado hawatuheshimu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni David Gumbo. Asante kwa kuichagua EATV.